Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Taifa limeadhimisha sherehe za utamaduni hii leo katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi. Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto ameongoza sherehe za leo. Miongoni mwa viongozi waliohudhuria sherehe hizo ni mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, mawaziri Moses Kuria, Penina Malonza miongoni mwa viongozi wengine. Sherehe hizo huadhimishwa kutambua tamaduni mbalimbali humu nchini. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Baadhi ya miji hapa nchini Kenya imesalia pweke kama ilivyo kawaida kwa sikukuu za kitaifa au maadhimisho fulani ya kitaifa. Siku kwa jina Utamaduni Day imewapa fursa wananchi kujituliza manyumbani mwao licha ya kuwepo na sintofahamu iwapo inaitwa siku ya huduma ama siku ya utamaduni. Kulingana na sura ya pili ya katiba kipengee cha 9 aya ya 3, siku za kitaifa nchini ni tatu, ikiwemo siku ya Madaraka inayosherekewa Juni mosi, siku ya Mashujaa inayosherekewa Oktoba tarehe 20 kila mwaka, inayofunga ukurasa ni siku ya Jamhuri inayosherekewa Disemba tarehe 12 kila mwaka. Mama Taifa Bi Rachel Ruto ameongoza sherehe za leo za utamaduni katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi. Mama Taifa ametoa wito wa kuwepo umoja miongoni mwa wananchi wa taifa hili kwa kuzungumza lugha moja na kumaliza ukabila. Bi Rachel amesisitiza Wakenya kuzingatia chakula cha kiasili kama njia ya kudumisha utamaduni.
It is a day for us to unite and rejoice in our ethnic diversity, traditions, languages, and customs that together create a magnificent tapestry of unity within our diversity.
Kwingineko, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amewataka viongozi wa taifa hili kudumisha tamaduni za Kiafrika na kuepuka dhidi ya kujihusisha na ufisadi.
And as government, we take seriously matters culture. We take it seriously because in diversity we have unity, in diversity we have strength, in diversity we are indivisible. We also recognize that without culture, our identity is not there. So our culture is our identity.
Waziri wa watumishi wa umma na utendakazi wao Moses Kuria amesema historia ya waanzilishi wa taifa hili ni kioo maalum cha tamaduni humu nchini, akisema licha ya kushabikia ukuaji wa teknolojia ya kisasa nchini, ni lazima Wakenya kuonyesha tamaduni zao.
Are things that were not there and could not even be stomached by our ancestors. And if we just try to make a copy and paste of their system of government, indeed, even as a government, we are going to be very successful.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.